Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize amekaribishwa rasmi katika timu ya Yanga, na of course kama ambavyo unaitazama video hii, video inaonyesha pia wachezaji wote wa timu ya Yanga, especially wale wa kikosi cha kwanza, wakiwa wamepata nafasi ya kuweza kumkaribisha mpaka mazoezini. Ninayo histori kwa undani zaidi, lakini yale ambayo Konde Gang wameyazungumza, Yanga wameyazungumza, Bernard Morrison amezungumza, bila kumsahau Fiston, lakini bila kumsahau pia Feitoto. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii kwa sababu ni moja ya update ambayo nimeipokea, ninalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kabisa wamepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe. Karibuni sana, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye history kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, kama mnakumbuka mwanzoni, kabla hii video na hizi picha na tukio zima la hawa watu kukutana pamoja na kuweza kujumuika kwenye upande wa mazoezi, niliwasogezea story ambayo ilikuwa inaelezea namna ambavyo Harmonize amekuwa akiumizwa na matokeo mabaya ya timu ya Yanga. Mara anapoipata nafasi ya kuweza kujumuika, basi amekuwa akielezea ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiumizwa na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza pale Yanga. Lakini ambacho alikizungumza Harmonize last time mara baada ya timu ya Yanga kupoteza mchezo ambao walikuwa wanaenda kucheza na timu ya Al Hilal, ambapo Harmonize alikuwa ameahidi mashabiki kwenda kuachia list ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake, na akaweka wazi na kuambia wana Hasbillion ya kwamba Yanga ikishinda tu tunafumua listi ya nyimbo ya albamu yangu mpya ambayo nimeiandaa na kuitengeneza nikiwa nchini Marekani. Na ilikuwa ni miongoni mwa ahadi kubwa ambazo mashabiki walizisubiria kwa hamu sana. Lakini kwa bahati mbaya sasa timu ya Yanga ikashindwa kuibuka na ushindi, na Harmonize akawa yuko disappointed na kila kitendo cha timu ya Yanga kushindwa kutwaa ushindi. Leo hii Harmonize ameshare video hii ambayo inamuonesha yeye akiwa na watu wa timu ya Yanga, yaani wachezaji wa kikosi cha timu ya Yanga, tena wale pendwa kabisa wa mashabiki wa timu ya Yanga. Ukitazama vizuri hapa unamwona Fiston Mayele, unamwona Faisal Toto, lakini pia unamwona moja kati ya wasumbufu ambao wamekuwa wakiitwa hivyo sana na mashabiki. Namzungumzia moja kati ya wachezaji pia ambao walitoka kwenye timu ya Simba, lakini moja kati ya wachezaji ambao bado anafanya vizuri, Bernard Morrison. Sasa watu wanajiuliza, Harmonize tayari amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu hii? La hasha, bali Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wapambanaji ambao wamekuwa wakijiweka karibu sana na wachezaji wa timu ya Yanga na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye anaipenda Yanga. Kuna ule msemo ambao unasema mimi ni Yanga lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanaonesha how they love Yanga. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwaweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na hii ni moja ya update ambayo nimeipokea, nikalazimika pia kushare na mwana Has_billion aweze kutambua kile ambacho kinaendelea 24/7. Nitaendelea kufanya hivyo kadri nitakavyokuwa nikizipokea habari zingine nyingi tu. Najua kuna wale ambao ni wafuatiliaji pia mitandao mingine kama Instagram na sehemu zingine. Mimi natumia jina la Has_billion kwa Instagram, lakini pia HBTV_Has_billion utanipata kwa hayo majina. Endelea kwa sehemu Ya has_billion. Mwana has_billion straight leo kwenye exclusive interview naipata nafasi ya kuweza kupiga story with one of my brothers kabisa, moja kati ya wapambanaji kwenye upande wa uchekeshaji, and at this time yuko kwenye series, yani uigizaji. Dolvani, my bro, mambo vipi?
Poa sana.
Mambo yanaenda?
Ya sana sana.
Naona siku hizi una shine kwenye kila angle.
Ya kwa kweli unajua kwenye kutafuta huwa hatuangalii tunafanya nini, huwa tunaangalia tunachokifanya kimebeba misingi ya nchi na sheria zote. Kama kinafanya hivyo na kinaingiza hela basi yes.
Mwanzoni wakati napata nafasi ya kukufahamu Dully kama Dully alikuwa tu ni mtu wa vikripu vidogo vidogo, and now this time nakuona kwenye series kubwa. What is the secret behind?
Kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii na unachokifanya kukiamini na kukifanya kwa uweledi. Unajua watu wengi wanafanya lakini wanafanya huku hawajiamini amini. Kwa hiyo ukijiamini unaweza ukafanya kitu kikubwa muda wowote, wakati wowote, saa yoyote na kikakufikisha sehemu yoyote unayotaka. Yeah.
Dully, ungekuwa ni mtu mzima by age, ningekuuliza ulianza lini? Tuanzie hapa hapa kwenye age yetu, uchekeshaji. Tunaitrace wapi? Trace yako ya kuchekesha.
Kuitrace how?
Yaani tunaanza kukutafutia wapi tokea umesimama na kuwa mchekeshaji?
Nadhani 2017. Yeah, Septemba 2017, mwezi ulikuwa mwezi wa 9 ile. 2017 mimi ndo nilianza tasnia yangu.
Watu ambao wanatazama kwa mwaka 2022 wanaweza kahisi umeanza jana kwa sababu wanatazama hapa. Miaka 5 ya experience. Tuelezee kidogo changamoto hizo ambazo umezipitia.
Changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto zilikuwa nyingi na unajua kwenye kufanya kitu kizuri kuna wengine watakisupport, wengine watakidis. Na kutokana na karakta yangu ambayo mimi naicheza, basi mwanzo ilikuwa na watu wengi ambao walikuwa hawaielewi, na naamini ni kutokana tu na kwa sababu nilikuwa naifanya kwa mara ya kwanza, walikuwa hawajui wapi nilipotokea. Kwa hiyo ikawa inawaletea shida kidogo, je, huyu kijana ni mwanamke mwanaume, yuko sawa au vipi? Kwa hiyo zile changamoto kwa mara ya kwanza zilikuwa zinaumiza. So mimi pia ndo nilikuwa naingia kwenye engo ya usanii, kwa hiyo sijazoea, nikiona comment zile watu wana comment ya matusi, nikawa nahisi au ninachokifanya labda nakosea. Lakini sikuvunjika moyo, nikasema bwana, kwa sababu hivyo wanavyosema mimi siko hivyo, kwa hiyo acha nifanye, kitakachotokea mbele basi acha kitokee tu. Yeah.
Okay, sir, mwanzoni kabisa wakati unapokea hayo, kwa sababu mengine najua alikuwa ni matusi ya kukufifisha, ya kukufanya moyo wako kabisa unapigwa na ganzi. Nani alikuwa mfariji wako mkuu kwamba bwana, hebu songa, mbona tushakulaga mengi tu?
Yeah. Nadhani alikuwa mama yangu. Kwa sababu hata kuna mshikaji wangu ambaye nilianza naye, yeye akaniambia, mwanangu, mbona kama maneno yamekuwa mengi, yani tu inatishia kwa kweli amani. Kwa hiyo naye aka give up, akaona bwana mimi bana dai hivi siwezi kuendelea kufanya. Kwa hiyo mimi acha tu nitulie, kwa sababu yeye pia alikuwa anapenda penda muziki. Mimi bwana nitaendelea kutafuta studio niimbe, wewe kama unaendelea wewe endelea. Lakini nilivyokuja kumwambia mama, of course na video yangu ya kwanza ikawa inafanya fanya vizuri, watu wanaiona wana nini, basi yeye kumsumbua, naamini ndio maana mpaka leo niko hapa.
Hebu neno lako kwanza moja kwa mama kabla tujaendelea na hii exclusive.
Nampenda sana mama yangu sana sana sana, kwa sababu mama yangu wewe ndo mtu ambaye umekuwa ukinisupport tangu mwanzo mpaka hii leo. Hujawahi kunitupa, hujawahi kuniacha. Popote inapotokea changamoto basi wewe ndo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuniinua. Nakupenda sana mama. Yeah.
Mwanzoni wazazi walikuwa wanawakataza vijana wao kuingia kwenye music, kuingia kwenye uigizaji, wakihisi ni sehemu za kihuni, wapambane na elimu. This time unahisi kwa nini wazazi wana support, akiwepo pia mama yetu, mama yako mzazi?
Mimi naamini kwamba sasa hivi sanaa imekuwa ni kitu ambacho kinawalipa wengi na mafanikio yao yamekuwa yakionekana pia kwa watu wengi. Kwa hiyo kama kinawalipa wengi, basi hata ile moyo wa wazazi zamani kwamba walikuwa wanaona sanaa ni uhuni umekuwa ukipungua kutokana na vijana wa sasa hivi. Naamini wamekuwa ni vijana ambao wanajielewa zaidi, wanafanya sanaa lakini wanajua kubalance pia na mambo yao mengine. Kwa hiyo wazazi pia wanaona, kwa hiyo wanaona ni kitu tu kiko sawa. Yeah.
This time tukiachana na uigizaji, tukaachana na series, tukaachana na vitu ambavyo vinaendelea, ninauona ukaribu wako mkubwa sana na Simba. Sana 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 sana. Imekaa vipi kwanza hii?
Mimi kwanza ni mtu ambaye namkubali Diamond sana, na nimekuwa nikimkubali hata kabla sijawa hivi maarufu, sijawa Dulivani. Lakini yeye pia amekuwa na ukubwa wake wote ule. Ni mtu ambaye akinisupport sana, akionyesha upendo mkubwa, akionyesha kuthamini ninachokifanya na kukijali, mpaka ikapelekea pia alinipaga ubalozi wa Wasafi Bet, na very soon I think narudi tena kwenye Wasafi Bet. Kwa hiyo ni unaweza ukaona jinsi gani jamaa anani support mimi. Kwa hiyo ukaribu wetu ni kutokana na kazi na ushikaji tu wa kawaida.
Simba anaweza akasema ni miongoni mwa wafuatiliaji wa HBTV since day one, since hayo mambo ya Wasafi Bet mikoani na sehemu zingine. Mwanzoni nilikuuliza swali la una trace vipi ulipoanza mziki, nilirudishe pia hili la ukaribu. Wewe na Simba lini mlianza kuwa touch?
Nadhani ilikuwa 2018. Yaani mwaka mmoja kuingia kwenye game.
Mwaka mmoja tu baada ya kuingia kwenye game.
Nilifanya video moja hivi, alionekana kuipenda sana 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 sana. Nadhani pia nilimtumia kwa WhatsApp ile video. Kwa hiyo kumtumia ndo akaniandikia maneno fulani kwamba unafanya vizuri, na nakipenda sana unachokifanya, ila unaingia kwenye sanaa basi zingatia, aliniambia mcha Mungu, aliniambia uaminifu, aliniambia uaminifu na ucha Mungu tayari, uaminifu, kulikuwa kama vitu vitatu: ucha Mungu, uaminifu na nidhamu. Yeah.
Bwana, mtu ukimzungumzia Chibu, tukaangalia mangoma, tukaangalia na maskendo ya warembo, tukaangalia na mfumo wa maisha, hatuwezi kuexpect ushauri kama huo. Ulikuwa na picha gani kabla ya kupiga story na Diamond kwa mara ya kwanza, ama kabla ya kukudm na kukuelekeza hivyo vitu?
Kwanza nilikuwa mimi mwenyewe nilishangaa hivyo hivyo. Huyu jamaa mbona kama labda watu wanaweza kawa wanahisi ni mambo mengi nini na nini, unajua Lakini kumbe ni mtu ambaye anaweza kushauri kuhusu kumcha Mungu, anaweza kushauri kuhusu nidhamu, na naamini hata yeye pale alipofika ni kutokana na nidhamu alokuwa nayo na kumcha Mungu. Kwa hiyo nikagundua usimdefine mtu kwa kumuona bila kuwa na ukaribu naye. Jua watu wengi tumekuwa ni watu ambao tunapenda kujudge watu kupitia tunayoyaona nje ama mitandaoni ama juu juu ama kusikia kwa watu kuliko kuishi kama kukua karibu na watu na kuwaona maisha yao. Yeah.
Bwana, unaongea kitu kikubwa sana. By the way, tuachane na huko, tuingie kwenye uhalisia wa yale ambayo yanaendelea sasa kwa social media platforms. Najua Dulivani mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii. By the way, ni muda gani ambao mara nyingi una click kuingia mitandaoni baada ya kuamka?
Mara nyingi usiku, maana mchana nakuaga na niko busy kidogo na kazi zangu nyingine. Kama nisipokuwa busy basi nalala, ila usiku ndo muda mzuri ambao naamini kila kitu kimeshafanyika mchana. Kwa hiyo ule usiku ni muda ambao naweza nika review vile vitu ambavyo vimefanyika kwa siku nzima. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa na simu yangu kuanzia labda saa 3 mpaka saa 12 tena asubuhi ndo nikalala.
Isha kutokea siku nzima ikapita bila kugusa Insta, maybe YouTube ama social media zingine?
Hapana. Hey, nitaumwa. Kwanza nitaumwa. Simu yangu siwezi kuiacha hata sekunde sehemu. Yaani second sehemu. Siwezi. Yeah.
All the time uko updated kwa hiyo vinavyoendelea.
Yeah, kwa sababu pia naamini sanaa yangu inategemea kufanya kazi kwa uharaka na vile vitu exclusive. Yeah.
Okay, sawa. Dully, nadhani unaona yanayoendelea by the way. Una ukaribu wote na Vanny Boy Chui aka the president wa Next Level?
Chui naweza nikasema ni mtu ambaye kwanza nilikuwa namkubali kwa sababu hata hiyo Vani ilitokea kwake. Ya, ni mtu ambaye nilikuwa nikifanyaga video cover zake zamani sana kabla ya kuingia kwenye comedy. Nilikuwa na akifanya nyimbo basi mimi naichukua ile nyimbo yake naitengenezea video na post. Kwa hiyo ile mfano Rayvanny nini na nini. Kwa hiyo nikasema okay, nilikuwa najiitaga jina fulani hivi Instagram. Kwa hiyo nikaona nikibadilisha hili nitatia Dully afu mbele Vani. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu ambaye mimi namkubali sana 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 sana, kwa sababu ni mtu ambaye pia nilikuwa nikimwangalia kabla ya na mpaka sasa hivi bado namwangalia. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika kwangu kwa.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.